Ukiona upo ndani ya kanisa, ukiona upo ndani ya kanisa au ukiona upo ndani ya Kristo, sio wewe, bali umeitwa na Kristo uifanye kazi ya kwake, bali umeitwa na Mungu uifanye kazi ya kwake. Ndio maana anasema kwamba akawaita wale tenashara, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo. Tupo ndani ya kanisa, Mungu anataka atupe uwezo, lakini bado watu wengi tupo ndani ya kanisa bado hatujatambua. Tupo ndani ya kanisa lakini bado hatujatambua uwezo wa Mungu. Ndio maana anasema kwamba furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hebu soma mstari ule wa 20. Soma mstari ule wa 20, anasema lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kristo anawaambia wanafunzi wake, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kumbe unaweza ukawa ndani ya kanisa, unaweza ukawa ndani ya madhabahu, ukafanya miujiza, ukafanya ishara, lakini jina la kwako halijaandikwa mbinguni. Ndio maana anasema Kristo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Unaweza kujihoji, jina lako je, linatambulika mbinguni? Jina lako linatambulika mbinguni? Ndio maana utakuta watu wengi wana majina hapa duniani yanatambulika, lakini mbinguni hayatambuliki. Wana majina mengi sana hapa duniani, ulimwenguni yanatambulika, lakini mbinguni hayajatambulika. Kwa nini? Ndio maana anasema kwamba furahini kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Jiulize mimi na wewe leo, masaa haya ambayo unanisikiliza, jina lako limeandikwa mbinguni? Ufanye nini mpaka jina lako liandikwe mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Ufanye nini jina lako liandikwe mbinguni? Ndio maana anasema kwamba furahini kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa tunapokuwa ndani ya kanisa tuna faida mara mbili. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufa ni faida. Maana yake tunapokuwa ndani ya kanisa, maisha ya kwetu yapo ndani ya Kristo. Maisha ya kwetu ambayo tunaishi leo yapo ndani ya Kristo. Maisha ambayo yamefungwa kwenye wokovu wa kwetu yapo ndani ya Kristo. Ndio maana nasema kwamba furahini kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa ufupi sana, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, unanifuatilia katika chaneli yetu ya Madhabahu ya Haki na Kweli, nilitaka nikufundishe hili somo kwa maana watu wengi sana bado hawajatambua kwamba wakiwa ndani ya Kristo ili waweje, wanapomtumikia Mungu wanatakiwa waweje. Watu wengi bado hawajatambua kwamba wapo ndani ya kanisa kwa kusudi gani. Ndio maana watu wengi kwa kuwa hawajatambua, ndio maana watu wengi kila kunapoitwa leo wanalia, wanalia shida, wanalia matatizo, kwa sababu hawajatambua, kwa sababu jina la Yesu alipo ndani yao. Kwa sababu jina la Yesu likiwa ndani yetu, tuna uwezo wa kuondoa matatizo ambayo yapo mbele yetu. Tunaweza kuondoa shida ambazo zipo mbele yetu. Kwa hiyo nitaka nikufundishe kwa ufupi sana. Sasa nataka nikaombe kwa kupitia somo hili. Kwa kupitia somo hili. Wewe ambao unanifuatilia, wewe ambao unanisikiliza muda huu, nataka nikaombe kwa kupitia somo hili. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nipo mbele zako. Inawezekana kabisa nilikuwa sijatambua kwa kupitia neno lako, lakini muda huu kwa kupitia neno lako nimetambua ya kwamba wewe umo ndani yangu na mimi ndani yako. Masaa haya nimekuja mbele zako, naomba unisaidie ili niweze kuishi ndani yako. Naomba unisaidie ili niweze kuishi ndani yako. Naomba unisaidie ili uweze kuishi ndani yangu. Naomba unisaidie ili uweze kuishi ndani yangu. Bwana Yesu, nimekuja kwako. Nilikuwa sijui, nilikuwa sijatambua. Kwa kupitia neno lako nimetambua sasa. Naomba Bwana Yesu nisaidie. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nakuja mbele zako na uleta watoto wako, na uleta watoto wako ambao wamekuamini wewe muda huu, ninawasogeza mbele zako. Maana Bwana Yesu umesema